KTN Leo na ile taarifa tuliyoifichua hapo jana ya uovu wa wauguzi katika hospitali moja ya huko Bungoma.
Wauguzi wanne ambao walinaswa katika video wakimzaba makofi mama mjamzito aliyekuwa anajifungua sakafuni wamesimamishwa kazi.
Waziri wa Afya James Macharia pia ametangaza kubuniwa kwa kamati itakayoanzisha uchunguzi mara moja.
Na kama anavyoarifu Hussein Mohamed, daktari mmoja mkuu katika hospitali hiyo amesema kupigwa darubini kwa hospitali hiyo kutasaidia kulainisha mambo.
Ni taarifa ambayo imewacha wengi sina mshangao tu, bali ghadhabu na hasira. Uovu wa wahudumu waliopitia mama huyu walipokuwa wanajifungua, na si kitandani katika wodi, bali sakafuni katika hospitali ya Bungoma.
Kusukuma mtoto hapo. Saa mwenye alikuwa hapo pia wakajaribu kuita hao manurses wakuje wamsaidie, hawakukuja kwa time inafaa.
Na wauguzi walipofika ikawa ni kuzabwa makofi kwa makosa ya kumwaga damu ya kizazi chake. Baada ya KTN kuangazia taarifa hii ya kuvunja moyo, kulingana na daktari mmoja anayehudumu katika hospitali ya Bungoma ambaye anaongoza uchunguzi kuhusiana na kisa hicho cha usiku wa tarehe 9 Agosti, wauguzi wanne walionaswa katika ukanda huu wakimfanyia uovu mama huyo mjamzito wamesimamishwa kazi wakisubiri uchunguzi. Tukio ambalo pia limeigutusha Wizara ya Afya.
But as of this morning, in fact from last night, we did commission a quick investigation because it is true, it did happen that nurses were slapping a mother who was delivering on the floor. There will be some serious consequences, disciplinary consequences.
Katika mitandao ya kijamii, Wakenya hawakuficha ghadhabu zao na kuchukizwa kwao, wakitaka hatua kuchukuliwa dhidi ya hospitali hiyo. Mwandishi wa habari aliyefichua uovu huo huko Bungoma ameandikisha taarifa kwa polisi kufuatia vitisho dhidi yake. Hussein Mohamed, KTN Leo.